Karibu leo katika magazeti ikiwa ni tarehe 29 Mei 2023. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambalo nasema bado haijaisha, Yanga ina dakika 90, Algeria Mayele haisogeleka, na Simba yazuia beki kwa shilingi milioni 300. Gazeti nyingine ni gazeti la Jamvi la Habari Sport ambalo nasema, na gazeti lingine la Uhuru ambalo nasema shughuli haijakwisha bado inaendelea, mambo yaliyokuwa kwa Simba Queens Tanga Princess msimu huu. Gazeti la Majira linasema taifa laingiwa na huzuni kwa Mkapa, Manula yaelekea Afrika Kusini kwa matibabu. Gazeti la michezo Nipashe nasema haijaisha, Mayele afunga goli la ajabu, mvua ya haribu mipango. Gazeti la michezo nasema Yanga Sport ya chapwa na USM Alger nyumbani, ndoto za Pamba kurejea ligi kuu za yeyuka, Baleke aliamsha Simba. Gazeti la Wamachinga Sport nasema Yanga yajiweka pagumu, ya chapwa 2-1 nyumbani. Gazeti la Spoti Tanzania Leo linasema mechi bado Yanga inaendelea huko ugenini. Gazeti la michezo linasema bado dakika 90, mageti yavunjwa, mmoja afariki. Gazeti la Majira linasema wataalamu wa JKCI wapata mbinu mpya, madereva bodaboda wanne wauawa kinyama. Gazeti la Zanzibar Leo linasema polisi hapa kuwatia nguvuni wahusika, yaiomba jamii itoe ushirikiano. Gazeti la Nipashe linasema haijaisha, waendesha bodaboda walivyouawa kikatili kichakani usiku, mbio za wajawazito za geuka lulu. Gazeti Tanzania Leo linasema Samia halali usingizi chongolo, vituo atamizi kushusha neema ya ajira serikalini. Haya ni magazeti ya leo 29 Mei 2023. Sina la ziada.